Ambapo hapana njia. Praise the name of the Lord, that God makes a way where seems to be no way. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba Bwana anafanya nini? Anatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Na wakati mwingi, in the time of impossibility, God shows his power by opening what is closed. Wakati mwingine, wakati ambapo kuna mambo mengi ambayo yanaonekana kwa macho yetu sisi wanadamu kama haiwezekani, tunasikia ya kwamba tumefika mwisho wetu, unasikia ya kwamba hapa hauna nguvu ya kuendelea. Nimekuja kukuambia ya kwamba Bwana hutengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umefika mwisho wako, unashindwa niendelee, niende wapi katika haya maisha na katika safari ya mbinguni, Bwana hutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari hii ya mbinguni, mimi nimeienda nikiwa Sunday school, nilienda sehemu, nikiwa kijana nimeienda sehemu, na nikiwa mama bado nimeiendea. Bwana Yesu asifiwe. Na hata katika maisha ya huduma bado nimeiendea. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuta ya kwamba hakuna safari iliyo na junctions nyingi sana. Junction ni makutano ya barabara. Katika hii njia ya wokovu, junctions ni nyingi sana. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩhonoko kwĩna barabara iria twĩtaga junction, nĩ harĩa barabara inyitanĩire, na pahali ambapo barabara umefika kwenye njia panda, unashindwa nitaenda njia hii, nitapita hii, nitaenda kusini, nitaenda kaskazini, nitaenda magharibi, nitaenda mashariki. Ukifika kwenye njia panda, Mungu hutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu aliyetuita ni mwaminifu, alituahidi hata tuacha, hata mwisho wa dahari yeye yu pamoja nasi. Hata tukifika kaburini, wengine wakituambia kwa heri, yeye hatatuambia kwa heri. Yule Yesu aliye ndani yetu, hata katika kaburi hatatuacha, kwa sababu si atatuamsha ili twende na yeye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kukutia nguvu, nikwambie hata pahali ambapo unaendea haujafika mwisho, Bwana atakushika mkono, atakutengenezea njia. Yeye ndiye hututengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye hututengenezea nini? Wakati ambapo umekumbwa na magonjwa, unaona kama umefika mwisho wako. Ugonjwa sio mwisho wako, Bwana anatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tumekosa fedha, umefika mwisho wako, unashindwa utafanya nini, Bwana hutengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati watoto wanarudi shule, Bwana hutengeneza njia. Atumia na ciana cianyua njohi na athuri manyue njohi, huo sio mwisho. Bwana hutengeneza njia katika jina la Yesu. Bora wewe utie. Unajua sisi ambao tuko na miwani, si kuna lens ambayo hubadilishwa. Arĩa mekĩraga miwani nĩ marerewa o mwaka, ta rĩu thiaga kila mwaka miwani huwa inafanya nini? Hiki kioo kinafanya nini? Kinabadilishwa, si ndio? Tunafanyaga kila mwaka lenses zinafanya nini? Wakati ambapo umefika kwenye njia panda, ni ombi langu ya kwamba Bwana akupe lens ya kusonga mbele katika jina la Yesu na ya kuona vizuri katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nikitaka kusema, wengine wakiona mzee mrefu, wewe mama, wakiona watoto warevi, badilisha lens. Uone mtu ambaye amekobore katika jina la Yesu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu Mungu hutengeneza nini? Njia mahali ambapo hapana njia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo tunaona kana kwamba mambo haiwezekani, wakati ambapo umefika mwisho wako, kama siku Ambazo tunazoishi, tumaishi siku ambazo zinaonekana kana kwamba hakuna tumaini. Unasikia umefika mwisho wako. Maisha yetu hayako mikononi mwa serikali, maisha yako haiko mikononi mwa watu, maisha yako yako mikononi mwa Bwana. Na ukifika mwisho wako, Bwana anatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna Mungu mbinguni anayetengeneza njia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninatazama neno hili nikaona ya kwamba there are four powerful moments. Kuna there are four powerful moments in our life. Kuna wakati majira ama seasons ambazo zina nguvu sana katika maisha yetu, na wakati ambapo tunafika kwenye haya majira tunaona kana kwamba Mungu amefunga kama milango yote imefungika. Ukijaribu kuitana mbinguni unasikia kama mbingu si watu wengine wanasemaga mbingu inanyamaza. Mbingu hainyamazi, bado mbingu inakushughulikia katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna wakati tunafika kama mahali kama hapo, na hata tukifika mahali kama hapo, Bwana atatengeneza njia. Tulia, umngojee Bwana. Horera weterere u wire ngoro ihorere yeterere Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Si kuna huyo mwimbaji aliimba ngwĩra ngoro ĩhorere yeterere Jesu. Mwathani arogocwo. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Isaya. Isaya ni 43 mstari wa 16. Kitabu ni cha Isaya chapter 43 verse 16. Isaya 43 mstari wa 16. Which maketh a way in the sea and a path in the mighty waters. Neno la Bwana linasema ya kwamba katika Isaya ni 43 mstari wa 16. Hili ndilo neno la Bwana, na neno la Bwana linasema, thus says the Lord, which maketh a way in the sea and a path in a mighty waters. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo neno la Bwana linasema ya kwamba neno la Bwana linasema hivi ndivyo Bwana anavyosema, yeye anayetengeneza njia kwenye bahari na anatengeneza njia kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Si tunajua Bwana hutengeneza njia hata kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa ninatazama neno la Bwana. Unajua kwa nini hili neno Bwana anataka kutukumbusha siku ya leo? Yeye anasema hivi, sijui ni nani aliye na Biblia ya Kiswahili atusomee hasa vile ya Kiswahili inasema.
Sema hivi. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji, yeye yenye nguvu, atoae gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala hawataondoka.
Nataka tu usome tu verse 16.
Verse 16. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Ati ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Ũrĩa ũthondekaga njĩra iria-inĩ kũrĩa kwĩna maĩ mena kĩ? Mena hinya mũingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Bwana anavyosema, yeye anayetengeneza njia kwenye bahari ambayo ina maji yenye nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Si maji ni mengi, na tunaponena kuhusu maji in theology tunasema maji, wakati unaona maji imetajwa tunasema ni majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hivi ndivyo Bwana asema, anayetengeneza njia mahali ambapo pana maji mengi, maji yenye nini? Yenye nguvu. In other words, Biblia inasema Hivi ndivyo anavyosema yeye anayetengeneza njia mahali ambapo kuna majaribu mengi na majaribu yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana na ukiangalia, nilikuwa ninaangalia, nikaangalia wakati wana wa Israeli walipokuwa Misri, si walienda wakati waliendelea na safari yao wakafika kwenye Red Sea. Si walifika kwenye nini? Kwenye Red Sea, magikinya iria-inĩ itune. Mwathani arogocwo. Na walipofika kwenye bahari ya Shamu, Bwana Yesu asifiwe, wakashindwa twende mbele, wakitazama nyuma kuna nini? Kuna majeshi ya Firaoni. Wakashindwa wataenda wapi? Wakafika mwisho wao. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema, Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 21 na 22. Hivi ndivyo neno la Bwana linasema. Kwa hivyo nataka tuendelee kunisomea na Kiswahili. In the book of Exodus chapter 14 verse 21 and verse 22. Neno la Bwana linasema, And Moses stretched out his hand over the sea, and the Lord caused the sea to go back by a strong east wind all that night, and made the sea dry land, and the waters were divided. Nataka unisomee tu na Kiswahili.
Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika, maji yakagawanyika.
Verse 22.
Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele za Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
Bwana Yesu asifiwe. Si tunajua hii hadithi. Wana wa Israeli walipokombolewa kutoka nchi ya utumwa, wakaanza safari ya kutoka Misri wakielekea Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Hata nasi tukakombolewa na Bwana, tukatolewa mahali ambapo tulikuwa wenye dhambi, Bwana akatukomboa. Lakini waliposonga kidogo, wakakutana na bahari la Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakashindwa tutaelekea wapi? Maana mbele tumetoka kwa adui wetu, tumekombolewa na Bwana. Wakakuta hii bahari ya Shamu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba walipofika hapo, Bwana Musa akanyosha mkono wake akagonga maji na kukawa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Nami nimekuja kukwambia hata katika safari hii ambayo tunaienda ya mbinguni, sikwambii majaribu hatutakutana nao, maana sisi ni wasafiri na wageni katika dunia, na hapa si kwetu, na kwa sababu duniani si kwetu, hakuna starehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu ni mji wa mbinguni, na kwa sababu sisi tunaenda mbinguni tumezingirwa. Ona thũ ĩrĩa nene ĩkũgeragia no mwĩrĩ ũyũ waku.
Mwathani arogocwo. Si tunabeba adui mmoja, unaendenda na yeye pahali yako, pahali unaenda, kwa sababu sisi ni wapitaji, sisi ni wageni. Na Waisraeli wakasonga, waliposonga wakakuta bahari ya Shamu. Nami nimekuja kukwambia asubuhi ya leo, hata wakati utakapofika kwenye bahari uone kana kwamba hakuna njia, Bwana atakunyoshea mkono wake kama jinsi alivyowanyoshea Waisraeli, akatengeneza njia. Biblia imesema ya kwamba maji yakafanya nini? Yakagawanyika. Mwathani arogocwo. Haijalishi kile unachokipitia asubuhi ya leo, lakini neno ni ya kwamba Bwana akinyosha mkono, maji yatagawanyika na kutapatikana njia mahali ambapo hapana njia. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba huyu Mungu ambaye tunaamini ni Mungu mwaminifu, hata mambo yawe aje, hata maisha yawe mazito aje, Bwana atatengeneza njia kwa sababu yako na kwa sababu yangu, ili tufike mbinguni katika jina la Yesu. Tukae kwa Bwana. Ila ucio ikara kwa Ngai. Kwa Ngai ni kwega. Hata ukifika mwisho wako, Bwana anatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Gatagatĩ-inĩ ka mũthuri kũrĩo mũno, Mwathani no arĩthondeka njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mama, Bwana Yesu asifiwe. Na hatuenendi mahali tũrauga kwĩ mũthenya tũgũikara kũu na tũrũme ta kĩrĩma gĩa Sayuni, kwa sababu Bwana atatengeneza njia katika jina la Yesu. To young mothers, God is making a way where seems to be no way. In the name of Jesus. Maitũ Ngai nĩ arathondeka njĩra. Tiga kũrĩra nĩ ciana. Ngai nĩ ciana icio nĩ kĩrathimo. Ngai nĩ arathondeka njĩra. Na utakuja hapa na wimbo mpya useme nimemwona Bwana kwa sababu amenitendea katika jina la Yesu. Tulia, mgoje Bwana, endelea na safari. Bwana hatakuacha, ataenenda pamoja na wewe. Na ukifika mwisho wako, Waisraeli walifika mahali wakashindwa waende wapi. Mwathani arogocwo. Kwĩna Red Sea mbele yaku, lakini Bwana atatengeneza njia katika jina la Yesu. Neno la Bwana limesema Musa akanyosha mkono wake, maji akafanya nini? Na sisi tumepewa Roho Mtakatifu. Si Mungu atusaidie. Na tuna Yesu alituahidi hata tuacha. Pahali ambapo hapana njia atatengeneza njia. Ngojea Bwana katika jina la Yesu. Na unajua Waisraeli walipotolewa Misri, si ni Mungu aliona ameona kuteseka na kilio cha Waisraeli, akawatoa katika nchi ya Misri, na walipotolewa wanakutana na nini? Na bahari ya Shamu. Nimekuja kukwambia hata kama kuna bahari ya Shamu, Bwana atakutengenezea njia. Bahari ya Shamu ni kusema umefika mwisho wako. Bahari ya Shamu ni kusema hujui ufanye nini. Rĩrĩa wakinya mũico wa meciria, nĩ kũrĩ na guoko kũngĩ gũgũtagagũtiga, ambayo itapelekana na wewe, ambayo itakushikilia hata katika maisha yako ya uzee. Kuna Mungu atakutengenezea njia. Mpende Bwana, kaa kwa Bwana, yeye hutengeneza njia katika jina la Yesu. Ona ũkũrũ-inĩ, Mwathani arogocwo. Si neno la Bwana linasema tutatoka ngogoyo. Mwathani arogocwo. Tutikaragia ng'ano cia tũcũcũ tondũ nĩ tũĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ katika jina la Yesu. Na kabla hujazeeka, tengeneza mwenendo katika jina la Yesu. Maana ukizeeka, unajua sasa mimi bado sijazeeka sana. Ingawaje nimezeeka sio sana. Ithe tiguo? Si sasa naweza jificha. Ithe rĩu tu ndĩmwĩre Mwathani arogocwo. Sasa sitajificha, si ni kweli? Lakini si kuna miaka hautaficha. Na atengeneze moyo wako, kwa sababu ukizeeka niguo tukona kana nama warĩ mũhonoki nĩ ũndũ wa ciugo iria ũkaragia kĩ.
Mwathani arogocwo. Tondu mimi sometimes I wonder, unakuta mtu amekaa kanisani, ni mtu ambaye hajabadilishwa, ni mtu ambaye hajakombolewa, kwa sababu maitũ ta twĩre atĩrĩrĩ, ũtũraga gũkũ kwa Ngai na mĩaka ĩyo wĩnayo, wakũra-rĩ, ũkanjia kũina nyĩmbo cia tene. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Si ni kuonyesha huyo mtu hakuwa amekombore? Situfanye hivyo mapema katika jina la Yesu. Usijifiche kwa Mungu, hata ukijificha no ũgũkũrĩra gũkũ nĩ tũgakuona. Kana ũrĩa wĩira ũrĩa warutaga nĩ wa? Si Bwana atusaidie, kwa sababu ukizeeka hautajificha. Kana andũ makũra nĩ mehithaga. Ũrĩthiaga kwa katarĩ, si unajua ile maneno wanasemaga, especially shosho akũrũ. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Si Mungu atusaidie. Si ujiombee katika jina la Yesu ya kwamba ukuwe mama mzuri katika nyumba ya Bwana, na nikwambie usivunjike moyo, tengeneza moyo wako hata kama ni maisha magumu. Unapofika kwenye bahari ya Shamu, Bwana atakutengenezea njia. Andaa moyo wako na umfuate Bwana na umngojee Bwana katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo Waisraeli wakafika kwenye bahari la Shamu. Unajua na Farao walikuwa wametoka kwa Farao. Na jeshi la Farao lilikuwa linawafuata nyuma. Na kwa hivyo, kwa sababu hilo jeshi lilikuwa linawafuata nyuma, ninajua kuna mambo mengi ambayo yanakibisana na wewe. Kwa sababu wakati ulimkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulitangaza vita vyenyu na shetani. Hĩndĩ ĩrĩa waumbũrire atĩ Jesu nĩ Mwathani, waingĩrire kĩharo kĩa mbara. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo ulimkiri Yesu ni Bwana, uliingia katika uwanja wa vita. Kwa hivyo jeshi la adui linakibishana na wewe usiku na mchana. Lilikibishana na Waisraeli, naye Mungu akajibu, akagawanyisha maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usijali, hata kama tuko vitani, Bwana hututengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Atatumana na maji yatafanya nini? Yatagawanyika katika jina la Yesu. Kwa hivyo wakati ambapo umenaswa na mtego wa adui, kuna njia ya kupotelea katika jina la Yesu. God make a way of escape. Bwana Yesu asifiwe. When you are trapped, God will always make a way for you in the name of Jesus. Ngai no arĩgũturagira gacĩra karĩ ũrĩ. Mwathani arogocwo. Bwana kila wakati anatutengenezea njia ya kutokea katika jina la Yesu. Sijui ni gani ambao unapitia, unasikia kama moyo wako umekuwa mgumu. Hapana, ngojea Bwana atakutengenezea njia ya kutokea katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Katika kila hali zozote za maisha, Bwana hutengeneza njia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulio na watoto teens kama mimi, Bwana usijali, Bwana atatutengenezea mahali pa kupotelea. Lakini jambo tunasema, mradi watoto wetu waliombewa katika madhabahu watakaa kwa Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atatupa mahali pa kukimbilia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13 ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na kila wakati atatutengenezea njia ya kutokea katika jina la Yesu. Bwana, God will also provide the way of escape. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyekuita ni mwaminifu. Mwathani arogocwo. Aliyekuita ni mwaminifu, na kila wakati, hata ukiwa na kwenye janga gani, kila wakati Bwana atakutengenezea njia ya kutokea. Hata kama ni kwa ugonjwa, Mwathani no arĩgũthondekagĩra gacĩra katika jina la Yesu, ya kutoka katika jina la Yesu. Hata kama unaendea hali gumu kazini, usijali, ngojea Bwana atakutengenezea njia katika jina la Yesu, na utatokea ukiwa mshindi katika jina la Yesu. Kwa hivyo Red Sea ni kumaanisha umefika nini? Umefika mwisho wako.
Na si tumefika hapo katika mara nyingi katika jina la Yesu. Kuna pia wakati mwingine wana wa Israeli bado wakiwa safarini wakakuta the Jordan River. Si unakumbuka wakati Yoshua alishika alikuwa anawaongoza. Yoshua alipoanza kuwaongoza wakafika mahali ambapo panaitwa nini? Yorodani. Walipofika Yorodani wakashangaa, wakashindwa, naruo rũĩ rũrũ no tũgũkĩra. Mwathani arogocwo. Wa mbere, ukifika mwisho wako, Red Sea ni kusema umefanya nini? Umefika mwisho wako. Unaona kama hakuna njia. Ũngĩrora ũrona maĩ, gũtirĩ njĩra ĩngĩ yake ya rĩũrĩro. Bwana atakutengenezea njia. Musa alipopumzika, wakashukuriwa na Joshua, wakafika kwenye mto wa Yorodani. Mwathani arogocwo. Yorodani ni nzuri kwa sababu si unaona upande ule mwingine. Wakinya Jorodani rĩ, nĩ ũrona kĩ mwena ũrĩa ũngĩ. But don't dare to walk alone. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kwenda peke yako. Hata kama unaona ng'ambo kama ile, unahitaji Bwana akuongoze katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walipofika Yordani, Mungu, God opened the way to promised land. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yorodani, mare maringe Jorodani, makinye mũciĩ wa kĩrane. Mwathani arogocwo. Nami nimekuja na ujumbe nikwambie ni Yorodani tu. Unafanya nini? Mwathani arogocwo. Si umetoka kwa Red Sea, umetembea na Bwana, amekutengenezea njia mahali ambapo hapakuwa na njia. Mimi nimekuja kukuambia Mungu aliyekuwezesha ukavuka bahari la Shamu wakati ulio haukuwa unajua uende wapi, ufanye nini, uliona giza mchana. Si tunasema ndonire nduma muthenya. Si Mungu alikuja akakuokoa. Huo mkono ambao ulikuongoza ukavuka bahari ya Shamu, guoko kũu kũrĩ na hinya rwa gũkũringia Jorodani. Eterera Mwathani. Huo mkono bado na nguvu ya kukufanya uvuke Yordani katika jina la Yesu. Hivi ni kukukumbusha ya kwamba unaposikia umefika mwisho wako, unapofika mahali unasikia sitaendelea na safari. Wakati hata mwingine nimesikia kitu ikanistua asubuhi ya leo ya kwamba mtu amekaa kanisani, anaongoza kanisani, unasikia kisema vile nimeona ni kama hakuna Mungu. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Kuna Mungu mbinguni. Kwina Ngai matu na niĩ ndoka gũkũ. Mungu aliyekuvukisha Red Sea atakuvukisha hata Yordani. Usisahau na yale Bwana amekutendea. Mwathani arogocwo. Ndukanae kuriganirwo nĩ ikĩro Ngai anagũkĩria. Ona Jorodani ĩno ĩ mbere yaku no egwĩka atĩa? No egũgũkĩria. Kwa hivyo ule mkono ulikuongoza ukavuka bahari ya Shamu, yeye ndiye jana, leo na hata milele. Si huyo ni Yesu Kristo? Yesu Kristo hakufi, Yesu Kristo hashindwi. Wengine wakishindwa, yeye anaweza. Wengine wakikuondokea, yeye hata kuacha. Yeye ni rafiki. He is more than a brother. Si kuna rafiki ambaye amekufa wakati wote? Mwathani arogocwo. Yeye ni zaidi ya mme wako, yeye ni zaidi ya baba yako, yeye ni zaidi ya mũrũguo ũcio wĩrĩgagĩrĩra. Kwĩna mũrata ũkĩrĩte mũrũguo ambaye hata kuacha, atatembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Yoshua alifika kwenye alichukua Waisraeli wakafika Yorodani. Neno la Bwana linasema katika Yoshua 15 mstari wa 10 na Joshua chapter 3 verse 15 through verse 17. Joshua 3 mstari wa 15 hadi mstari wa 17. Nataka nisomewe tu kwa sababu ya muda na Kiswahili. Yoshua 3, naomba unisomee Yoshua 3 mstari wa 15 hadi mstari wa 17.
Biblia inasema, Yoshua 3 mstari wa 15 mpaka 17. Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chunguu mbali sana huko Adamu, mji ule uliokuwa karibu na Sarethani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. 17 inasema, na hao makuhani waliochukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani.
Bwana Yesu asifiwe. Nasikia neno la Bwana linasema Yoshua alipochukua neno la Bwana the new generation of the Israelites was about to enter the promised land. Kwa hivyo unaona kizazi kipya cha wana wa Israeli waliokuwa, unajua wale wengine, kuna wengi ambao walitoka Misri waliishia jangwani, kukachukuliwa kizazi kingine ambacho walikuwa ndio walikuwa wanataka kuingia nchi ya Canaan. Na walipofika pale Yordani, the new generation of the Israelites was about to enter the promised land, but the Jordan was at flood stage. Unasikia vile Biblia inasema walipofika pale Yordani wakakuta ni wakati wa Yordani kufanya nini? Kufurika. Mwathani arogocwo. Ndio, ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa muujiza wako. Lakini kwa ninasoma hili neno la Bwana nikasikia hata mimi likinisaidia. Kuna wakati ambapo tumeenda katika jangwa, Waisraeli walienda katika jangwa. Wakati ambapo unaenda kufika kwa baraka zako, unakuta Yordani imefanya nini? Imefurika. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu, ya kwamba tuseme hata kama Yordani itafurika, lazima nitazipokea baraka zangu. Mungu anataka watu wana mioyo kama hiyo, ya kwamba hata kama Yordani imefurika. Unajua Yordani ikafurika wakati walikuwa wanaenda kuvuka ng'ambo ile ingi. Si Mungu akusaidie katika jina la Yesu, ya kwamba Bwana atusaidie tukapata baraka zetu kwa wakati katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hutengeneza njia, hata kama Yordani itafurika, Bwana atatutengenezea njia. Neno la Bwana limesema ya kwamba walipokuwa wakienda wakakuta Yordani imefanya nini? Ni wakati, ni season ya Yordani kufanya nini? Mwathani arogocwo. Ngai akũringie iria itune, atwarane nawe, agũtware Jorodani. O rĩrĩa ũrona wĩ hakuhĩ kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ũgakora Jorodani nimefanya nini? Imefurika. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Ni watu tunatakiwa tuseme ya kwamba tutasimama na Bwana. Na nikio ndimwĩrire, ni vizuri kukumbuka yale Bwana amekutendea. Hata ukifika Yorodani, hata Yorodani ifurike, simama na imani. Sema katika jina la Yesu. Kama wewe ni mgonjwa, unasema wewe ni Jehova Rafa, Mungu atuponyaye magonjwa yetu. Wakati ambapo hatuna, tunamwambia kama tunamjua kama Mungu mtwalizi. Unamwambia wewe ni Jehova Jireh. Najua ya kwamba wewe ni mtwalizi, utafanya nini? Utanitwalia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia hata Yorodani ikifurika, kwa sababu wakati ambapo tuko karibu kupokea baraka zetu, ũrĩrĩa wĩhingĩte mũthuri ahonoke ũgakora nĩguo athũkire mũno, ũrĩrĩa wĩhingĩte ũkehinga thikũ 40 ũgĩũka kwĩhingũra ũkarwara, mau no mathĩna ma Jorodani.
Furika na haitazuia tufike kwenye baraka zetu katika jina la Yesu. Tusimame na Bwana, tujue ya kwamba yeye hutengeneza njia. Hata Yorodani ikifurika, bado Bwana atatutengenezea njia katika jina la Yesu. Ugage ndirĩ ũndũ njũĩ ũngĩ njũĩ ũũ ngocage Jesu hĩndĩ ciothe. This is my story, this is my song, praising my Savior. Even hata wakati Yordani imefanya nini? Imefurika. Bwana Yesu asifiwe. Tuonie shaitani ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo, ithuĩ tũhana, ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo. Ule mkono ulituvukisha bahari la Shamu, hata Yorodani ikifurika, bado huo mkono una nguvu katika jina la Yesu, na hata tutengenezea njia mahali ambapo hakuna njia katika jina la Yesu. Ati unapoenda kufika kwenye baraka zako, unakuta ya kwamba Yordani imefanya nini? Tutazipokea katika jina la Yesu. Ambia hata Yorodani ukifurika, lazima nitafika kwenye baraka zangu, lazima nitapokea kile Bwana alikusudia nitapata katika jina la Yesu. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũgiria ũkinye gwĩ kĩrathimo gĩaku katika jina la Yesu. Hata Yordani ikifanya nini? Ile nduma ĩtumanaga mũno, nduma ya karũcinĩ, ona yatumana no tũkuona rũcinĩ rwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na unasimama unasema kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ tũkaroka kĩ? Mwathani arogocwo, kwa sababu asubuhi Bwana atatengeneza na tutapokea kile kilicho chetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu, wakati walipofika pale kwenye mto wa Yorodani, Bwana God response akaambia makuhani wafanye nini? Waingie ndani ya nini? Ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Makuhani wakafanya nini? Wakaingia kwenye maji. Mwathani arogocwo. Wakati mwingine ukiona Yordani yako imefurika sana, hautaingia. Wacha kuingia peke yako. Si tuna makuhani? Si tuna makuhani? Si Bwana tusaidie, watukanyangie maji tupite katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanzo wewe ni kuhani. We are royal priest. Si wewe ni kuhani? Wewe, na wakati mwingine, lakini wakati mwingine makuhani waingie kwa maji wakanyange katika jina la Yesu. Na wewe ni kuhani, kana wewe ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Bwana arogocwo. Si Bwana tusaidie katika jina la Yesu. Tunachukua hatua ya imani, tunakanyanga maji kwa imani katika jina la Yesu. Petero aliambia Yesu, akaonewa Mwathani njĩra njũke. Si ni ukweli? Hata si, kuna wakati mwingine inafikaga unasema kama Petro, kama ni wewe Bwana niambie nije, na ninakuja, ninakanyanga maji kwa imani katika jina la Yesu. Lakini usiwe kama Petero. Petero alitazama maji. Ukitazama hali ambazo zimekuzingira, ukitazama majaribu, ukitazama na nguvu zako za mwili, utaanza kufanya nini? Kuingia ndani, utaanza kusama. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Hata Yorodani ikifurika, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Tukikumbuka tulivukishwa bahari ya Shamu, sasa ni Yordani. Hata ikifurika tunasonga mbele katika jina la Yesu. Hatutakwama. Breki ito ya mbere ĩgakorwo ĩ matui thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana hatatuacha na atatutengenezea njia katika jina la Yesu. Kwa hivyo safari ya mbinguni inahitaji watu ambao watachukua hatua ya imani na waanze kusonga katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Uchukue hatua. Sinakumbuka wale wakoma wanne walisema tukikaa hapa tutakufa, tukienda Tutakufa. Wakachukua hatua ya imani. Walipofika wakakuta chakula. Si Bwana atusaidie. Sasa ni kuchukua hatua ya imani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu unachukua hatua ya imani, unaongeresha hali ambazo zimekuzingira, ũkĩinaga ta mũini wa rwĩmbo, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Mwathani arogocwo. Najua hapa kwenyu ni kuzuri, ni mlimani. Mimi sijawahi kanyanga hapa tangu dunia iumbwe. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Unasema gũtirĩ kĩrĩma itangĩka atĩa? Angĩkorwo nĩ wambataga gĩkĩ na mwĩrĩ, gĩa kĩroho ambata makĩria. Katika jina la Yesu. Unasonga ukisema hakuna mlima sitapanda, mradi sipandi peke yangu, kuna mkono umenishika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee na Yesu katika maisha yetu na hatutashindwa. Kile ambacho kinatakikana ni kusimama kwa imani. Mwathani arogocwo. Na unajua imani, wĩtĩkio nĩ guoko gwa kwamũkĩra kuma kwĩ Ngai. Imani ni mkono wa kupokea kutoka kwa Bwana. Si Mungu atusaidie, si atuinulie imani yetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Bwana hutusaidia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati ninaimba huo wimbo, tiga niwe tũngĩrĩ au tũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitu. Si ni kutazama mahali Bwana amekutoa, anakupeleka mbali katika jina la Yesu, agakuringia ng'ongo na ng'ongo. Mwathani arogocwo. Si ni vizuri kuenda na Bwana, na tukiwa katika Bwana atatutengenezea njia katika jina la Yesu. Wakati mwingine Mungu hufungua maji, na maji ni majira katika maisha yetu. Na wakati kama huo, wakati tunafika kwenye maji, ni vizuri kutujua ya kwamba tuna Mungu atakayetusaidia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatutaogopa maji kwa sababu Mungu atatuongoza katika jina la Yesu. Haijalishi maji iko aje, lakini Bwana atatutengenezea nini? Atatutengenezea njia. Bora ufike kwa imani katika jina la Yesu. Kuna mtu mwingine bado yuko katika hiyo River Jordan. Kuna wakati Elijah na Elisha walifika kwenye mto Yordani. Gũtirĩ hĩndĩ Elijah na Elisha makinyire. Biblia inasema yaje katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 8. The book of Second Kings chapter 2 verse 8. Neno la Bwana linasema, and Elijah took his mantle and wrapped it together and smote the waters, and they were divided. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Elijah na Elisha walipofika hapo tu Jorodani. Jorodani ni ũgĩthiĩ kwamũkĩra kĩrathimo gĩa Jordani. Ukivuka Yordani unaingia kwenye ahadi za Bwana, unaingia kwa muujiza wako. Kwa hivyo Jorodani ni unaona kĩrĩa nĩkĩo kĩrathimo. Kwa hivyo shetani anapigana nawe. Hata Biblia inasema Elijah akatoa nguo yake akagonga sisi nguo yetu ni imani. Unatoa ukaruta wete, ukarugama na wĩtĩkio, ukauga Jorodani ĩno nĩngũkũringa. Sio kwa sababu ya nguvu zangu. It is not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord. Sio kwa nguvu zetu, lakini kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani ukagũtha maĩ, ukauga nĩngũringa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Unajua ni kwa nini neno linasema ya Bwana linasema tangia wakati wa Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni ni kufanya nini? Ni kung'eng'ana, na wanaong'eng'ana ndio wanaofanya nini? Nĩo megwatagĩra. Kuma hĩndĩ ya Johana Mũbatithania nginya rĩu ũthamaki wa matu-inĩ nĩ kwĩgiginya, na agiginyani nĩo megwatage. Kaĩ ũrotete cigana? Karotete maigana?
Mwathani arogocwo. Si umefika Yordani sasa? Si uko katika Yordani? Mwimbaji aliuliza kayorotete maigana ukira ki? Sasa umekuwa ukianguka Yordani, unakataa kupokea baraka zako. Leo rota ni ukwegwatira katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kile Bwana alikusudia utapata, utafanya nini? Utapata katika jina la Yesu. Kwa hivyo Elijah akagonga maji. Alipogonga maji kukapatikana njia. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua walikuwa na Elisha. Elisha tu alikuwa anagojea nini? Manto. Bwana Yesu asifiwe. Na alipopewa manto, alipokuwa akirudi akakumbuka hapa kulikuwa na Yordani, mtumishi wangu alifanya nini? Bwana wangu aligonga nini? Aligonga maji. Na sisi tuna Yesu. Si ametuonyesha njia. Sasa wewe ni wakati wako wa kufanya nini? Hautagonga peke yako, mnagonga na Yesu, kunapatikana njia. Bwana Yesu asifiwe. Kama Elisha ndahĩtirie, onawe ndũkũhĩtia. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo gonga maji katika jina la Yesu. Ũthamaki wa matu-inĩ ti wa arĩa meiguagĩra tha, nĩ kũrũgama. Bwana Yesu asifiwe. Unasimama, unaonyesha adui yetu, mimi ninajijua mimi ni nani. I'm the son of the living God, na nimepewa nguvu na mamlaka. Kwa hivyo hata maji nitagonga na nitatokea ng'ambo ile ingine nikiwa mshindi. Mwathani arogocwo. Tutirenda shirika ndũgatuĩke ta Eli. Eli erwo ati watoto wako watakufa, ati kile ambacho nitafanya kwa nyumba yako ukikisikia, hata Israeli watasikia uchungu kwa masikio. Eli anasema athuri Mwathani arogocwo. Eli erirwo nĩ ati ũrĩa ngwĩka nyũmba ya Eli, ati arĩa makũigua Isiraeli makũigua nginya ruo matũ, na Eli agakira akauga atĩ ĩka ũguo. Ni wakati wa kusema ciana citũ itigũthira. Ngai atũgũthĩre maĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hatutakuwa kama Eli ati nyumba zetu ziishe. Ni kusema Bwana umesema, lakini Bwana nĩũiguaga na wĩ Ngai wa tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hata kama watoto wetu walipangiwa mabaya, nyumba zetu zilipangiwa mabaya, biashara zetu zilipangiwa mabaya, unasema Bwana ninajua, lakini ninajua wewe ni Mungu wa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mungu wa wakati mwingine. Wewe ni Mungu unayetengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Kama mimi ningekuwa Eli, ingĩokĩrire o ikũnia njĩre Ngai nĩ ũiguaga na wĩ Ngai wa tha. Mwathani arogocwo. Najua hata Daudi alimwambia Bwana, if God you keep the records of our wrongs, ni nani atakayetusamehe? Bwana, kama utahesabu makosa yetu, ni nani atakayetusamehe? Sio mtu alisamehewa. Si Bwana tusaidie. Na Daudi hakuwa mzuri, lakini kwa sababu ya roho yake ya kunyenyekea, Bwana namta mtu wa moyo wangu. Si Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Bwana hutengeneza njia mahali ambapo hapana njia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huyo ni Elijah na Musa na Elisha. Wakati mwingine si unaona kuvukishwa Yorodani. Kuna Yorodani nyingi katika haya maisha. Si Mungu atuvukishe katika jina la Yesu. Kama jinsi alivyovukisha Elisha na Elijah na Elisha, si akuvukishe katika jina la Yesu. Maana hautaweza. Kama Elijah na Elisha walivukishwa, hata wewe utavukishwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Yorodani unafika kama Elijah na nani? Na Elisha. Si Mungu akuvukishe katika jina la Yesu. Ngai akũringie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Kuna mtu mwingine, na hii Yorodani nitaifanyia utafiti sana. The Jordan River, unakuta yule Naamani, si alikuwa yule amri jeshi mkuu? Alifanya nini? Aliambiwa aende wapi? Jorodani. Akafanya nini? Akaponywe mango yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi katika jina la Yesu, wakati ambapo tumefika mwisho, wakati ambapo sisi ni wagonjwa, mĩrimũ ya Kuo ithe ti igũrũ rĩa kwĩra, ingĩra kuo, thikagĩrĩria igũrũ ũrĩa rĩrakwĩra. Obedience. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tuwe watu wa kutii na tutii Mungu katika jina la Yesu, kwa sababu Yordani utapata nini? Uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Naamani alifanya nini? Yo Jorodani ĩyo aingĩra agĩka atĩa? Akĩhona. Thikagĩrĩria ũrĩa igũrũ rĩrauga. Rĩakwĩra ũrũge ũgeka atĩa? Rĩakwĩra ũtoboke ũgeka atĩa? Ona watoboka nĩ ũkũhonera kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo Mungu wetu atatutengenezea njia tukiwa wagonjwa kama wakati wa Naamani, tukiingia Yorodani, Bwana anatuponya katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujua ya kwamba Bwana hututengenezea njia mahali ambapo hapana njia. Naamani alikuwa mtu ambaye alikuwa na nguvu nyingi, ona nĩairaga rũĩ rwa Jorodani. Ndũkanaire. Mwathani arogocwo. Hiyo imani uko nayo kidogo ifanyishe kazi katika jina la Yesu. Na haijalishi ni nani amekwambia, mradi neno limetoka kwa Bwana, tii neno la Bwana. Na wakati Naamani alipotii neno la Bwana, akafanya nini? Akapata nini? Uponyaji wake. Kwa hivyo hata tukifika kwenye bahari ya Shamu, tukitoka nchi ya utumwa, Bwana atatutengenezea njia. Tukifika Yorodani tukiwa na Yoshua, tutaingia nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika pale kwa Yorodani, wakati ambapo ni Elisha na Elija, si Bwana atatufikisha katika jina la Yesu, atatuwezesha katika jina la Yesu. Tukifika Yorodani kama Naamani, Bwana atatuhuisha katika jina la Yesu. We shall be restored in the name of Jesus Christ. Si Bwana atusaidie katika jina la Yesu, ya kwamba hata tukifika Yorodani, ya kwamba wakati tunafika kwenye maji tusiogope, Bwana atatutengenezea njia. Na kila maji ina maana ya o magerio nĩ marĩ gĩtũmi kĩamo. Mwathani arogocwo. Twega kwĩ magerio mahana iria itu, iria warora mwena ũrĩa gũtirĩ na riumĩrĩ, kũu Ngai nĩ arĩgũthondekagĩra njĩra. Mwathani arogocwo. Ukifika kuna majaribu mengine ambao Bwana anatusukumia. Magerio mothe to ti ma ngoma, nĩ ma Ngai, nĩgetha tũcoke njĩra-inĩ ciake na nĩgetha tũkinye kũrĩa Ngai ekĩte atĩa. Wakati mwingine tunaletewa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati ambapo tumeletewa majaribu, umekuwa ukikula, umekuwa hautafuti uso wa Bwana. Wakati majaribu inakuja, inakujaga ingine kutufanya nini? Kutuamusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaamka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maji mengine yanakuja ili tufanye nini? Na hata kama imekuja majaribu ya aina gani, tujue Bwana atatutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumgoje Bwana, na yeye ni mwaminifu, ahadi zake hazivunjiki milele. Yeye ambaye alituokoa ataenda akifungua njia mahali ambapo hapana njia. Na kila season ambao unapitia katika maisha yako, bado Bwana atatengeneza nini? Atatengeneza njia. Pengine you are in a season of change, kama wakati wa Elisha na nini na Elijah, Bwana anataka kukubadilisha. Kwa hivyo lazima tukutane na Yordani, lazima tukutane na maji katika haya maisha. Na ukifika kama ni ile ya Elijah na Elisha, unaambia Bwana nisaidie, nielewe unataka niende wapi, kwa sababu hatutaishi pahali pamoja. Si tunaenda from glory to glory. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukomae. Kwa hivyo kile ambacho kinatusukuma ni majaribu ili tusimame katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna majira katika maisha haya, lakini katika kila jambo Bwana atatutengenezea njia. Pengine umekuwa ukipigana na magonjwa, ninaomba ya kwamba ni majaribu tu, Bwana anakuja kukutenda vyema na atatengeneza njia katika jina la Yesu. Si Bwana awabariki sana.